Nasikia kama nilivyokuelekeza kazi yangu na nimekuambia kabisa nina haraka sana na kazi yangu, maana ndani ya siku mbili hizi mafundi wanakuja kujenga, alafu ukishatoa wakishamaliza kujenga utarudi kuyarudishia, kwa sababu nataka iwe kama kifusi hapo. Sawa
Sawa bosi, nimekuelewa. Kwa hali ninayoisikia sasa hivi nahisi naumwa sana. Naomba kwanza niende hospitalini ili kusudi nikaangalie hali jinsi inavyoendelea, ili kusudi kesho nije nifanye kazi yako kwa uakinifu kabisa. Mbona kazi ndogo sana hii bosi wangu, we niamini mimi, hii siku moja tu natoa hii yote naweka pembeni.
sawa, hamna shida. Kama ulivyosema unaumwa, unajua afya ni kitu cha msingi sana jamani. Kwa hiyo na kazi hii ni ngumu sana, hauwezi kuifanya ukiwa unaumwa. Kwa kuwa nimeshakutumia advance yako, nadhani hiyo haina shida kwangu. Kwa hiyo nenda tu ukacheki afya yako, then uje unifanyie kazi yangu. Unajua na haraka nayo.
Bosi wangu, advance nimeiona, na kwa sababu naenda hospitalini nitaangalia vipimo vinasemaje. Kama ni pesa ndogo nitakwambia uniongeze, lakini kwangu mimi hii kazi ni ndogo sana. We niamini mimi, nafikiri utafurahia kazi yangu nitayofanya.
Sawa, mimi kwenye swala la hela hakuna shida kabisa. Kikubwa tu kazi yangu nafanya vizuri na nini. Maswala ya kuumwa hospitali sijui bili mimi nanilii utaniambia tu. Hela sina shida. Wewe kikubwa unifanyie kazi yangu. Ukinifanyia kazi yangu vizuri, wewe mwenyewe utafurahi.
Bosi, hapo kwangu hujapotea. Nilikuwa sina kazi, umenipa kazi. Sasa nitaonaje uvivu kufanya kazi eh? Mimi ni mtu wa kazi bwana.
Basi sawa, yani uendane na maneno unayoyasema kwenye kazi.
Kwenye hilo ondoa shaka. Uniamini bosi? Bosi, habari yako sasa? Bosi, unajua nimeenda kwa daktari, daktari ndo ameniambia kwamba nifanye mazoezi ndo niko naye.
Kwa hiyo hapa ndio hospitali. Yaani mimi natoa advance zangu kukupa wewe uende ufanyie mambo yako ya msingi, uende hospitali, ufanye vitu vya maana. Hapa ndio hospitali. Kumbuka, nimekupa kazi, nimekuambia hii kazi yangu nina haraka nayo sana. Umeniambia unaumwa kama mwanadamu, binadamu, ni ambaye nimejawa utu. Nimekuruhusu uende hospitali. Huu ndio ujinga unaofanya, si ndio?
Hapana, nimekwambia kwamba tuko tunaondoka hospitalini tukaja kupumzika hapa. Najua bosi wangu unafanya kazi na utu, ndio naelewa, lakini sasa hapa mimi nikopo na kuja tumepumzika tu hapa na nesi.
Kumbe umenidanganya mimi kwamba unafanya kazi ya serikali, kumbe unafanya kazi ya matofali.
Yaani wewe hujaelewa ni
Ah bwana, siwezi kuwa na mtu muongo afu sitaki mtu.
tofali. Muone. Bosi, naomba unisamehe. Hapa nimejifunza kitu. Huyu yuko tu kwa ajili ya kunifurusa hela zangu na kunifilisi. Si umeona kama hapa advance yote nimejifunza. Bosi, kwa hiyo umenisamehe nikabebe tofali au?